Yes bana, it's a new chapter 2025 ikiwa ni tarehe za mwanzo kabisa za mwezi Julai. Mimi naitwa Goodwise, ni Hustler ukivutiwa all the way from Rock City Mwanza Mwanza, na kodi ni moja tu, News Update Media. This is how we do. Au vipi bana? It's a new chapter kama nilivyokuambia, this time around tuna introduce kitu kipi ambacho kinakuwa kinadili na kutoa mtazamo ama kuangazia baadhi ya mambo ambayo yanatokea katika industry ya burudani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. So tumekaa kikao tukakubaliana kwamba hii show tuite The Checkpoint, mahali ambapo tuna check vitu vinaenda vipi, tunakosoa kama panahitaji kukosoa, tunarekebisha, then tunatoa mitazamo na kila kitu kinaenda fresh. So this is how we do. Otherwise, once again, code ni News Update Media. Shout to my man Kaje TZA behind the camera. This is how we do. So leo kwenye Checkpoint tunatazama jinsi ambavyo swala zima la uchaguzi limeweza kuchukua industry nzima ya burudani. Utakuwa unafahamu in case kama hujapata, na nakufahamisha kwamba this time around ni time ya kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali katika uongozi wa serikali ya Tanzania. Hapa namaanisha ubunge, lakini pia pamoja na udiwani. Ushanifahamu vizuri. Na moja kati ya kitu ambacho kimekuwa very interested this time around, watu wengi katika kiwanda cha burudani wameweza kujikita huko katika swala zima la siasa. Tumeshuhudia Baba Levo akienda kuchukua fomu pale Kigoma, lakini pia Mwijaku tumeweza kushuhudia pia akichukua fomu, lakini pia Dotto Magari naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wameenda kuchukua fomu. Kama haitoshi, pia mmoja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri katika tasnia ya burudani hapa Tanzania, hapa namzungumzia Mkojani, pia na ameweza kuchukua fomu katika jimbo la Temeke. So leo tuko hapo tunaangalia kitu gani ambacho kinawasukuma wao kuweza kuchukua hizi fomu. So to me sioni kama kila ambacho wanakifanya ni kitu sahihi, ama sioni kwamba wanachukua hizi fomu kwa ajili ya kupata nafasi bungeni kwa ajili ya wananchi. I don't think so. Mi nadhani kwamba ni watu ambao wanaangalia fursa iko wapi, lakini pia kama haitoshi ni watu ambao wanatumia zile popularity zao ambazo wanazo wakiamini kwamba wanaweza wakapata nafasi ama wanaweza wakapata attention kutoka kwa wananchi. We all know kwamba moja kati ya nafasi ambazo zinalipa vizuri kwa Tanzania katika sekta ya siasa Tanzania ni swala zima la ubunge. So watu wanaangalia jinsi ambavyo wanaweza wakapiga hela na vitu vingine kama hivyo. And I don't know kama ni kwa maslahi ya Watanzania, kwa sababu tujiulize tu, watu wengi ambao wamechukua nafasi ama wamechukua zile fomu kwa ajili ya kugombea ubunge, hatukuwahi kuwaona hata katika harakati zozote za kuwatetea maslahi ya Watanzania. Hatuwahi kuona labda wana movement yoyote ambao wanaifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania tunapata maendeleo. Sana sana tumewaona wakishiriki wakishiriki kama watumbuizaji ama waburudishaji katika majukwaa ya kisiasa, na yote ilikuwa ni CCM. Kwa mfano kina Dotto Magari tumeshuhudia katika mikutano yote mikubwa ya CCM Tanzania, lakini pia kina Baba Levo, lakini pia kina wote kina Mwijaku wale wametumika katika kupromote ile mikutano mikubwa ya kisiasa, na yote ni ya Kitanzania. Lakini tukiwatazama personally kama watu ambao kweli walikuwa na malengo ya kutetea maslahi ya Watanzania, hatukuwahi kuwaona wakichukua nafasi zao za kisanaa kutetea, lakini pia kuanzisha movement yoyote ambayo inaweza ikawasaidia Watanzania. So ukiangalia tu background yao, ukimwacha Baba Levo ambaye amewahi kuwa diwani huko nyuma, miaka ya nyuma, ambaye naye pia mwisho siku aliondoka katika ile nafasi ya udiwani at least yeah, lakini hawa wengine hatuna hiyo background ambayo tuliwahi kuwaona akifanya kwa kitu. So ukitazama hivi vyote, ukitazama background yao unagundua kwamba hawa ni watu ambao wameona okay, siasa kumbe naweza nikapiga hela, unajua, na mwisho siku mimi na watu na fan base na nini, so wameamua kujikita katika siasa. So ukitazama nchi kama Kenya, tumekuwa tukiona jinsi ambavyo wasanii ama artists jinsi ambavyo wamekuwa wakishirikiana bega kwa bega na wananchi katika masuala mazima yote ya kitaifa, hata kama sio kuandamana direct, lakini pia wamekuwa wakitweet ama wakiandika baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vina make sense, hata kama upo nje ya taifa la Tanzania ukisikiliza, hata kama upo nje ya taifa la Kenya ukisikiliza, unaona kwamba ni vitu ambavyo vina make sense. Lakini kwa hawa ambao wametangaza nia kuchukua nafasi ama kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge katika majimbo mbalimbali hapa Tanzania, mimi nawaona kama ni watu ambao wameangalia fursa, ni sehemu ambao wanaweza wakapiga hela, wanaweza wakaongeza source of income. Sisemi kwamba wasipewe nafasi, sisemi kwamba wapuuzwe, lakini nadhani tunahitaji zifanyike labda some interviews za kina tuweze kupima uwezo wao. Ni kweli wamechukua hii nia, ni kweli wamechukua hizi fomu kwa nia kusaidia Watanzania ama kuna kitu kingine? Lakini pia kama haitoshi, In case ikatokea chama kikawaamini wakapata nafasi, Wananchi wanatakiwa kupima na kuchuja vizuri sana zile hoja ambazo watakuwa wanazitoa, kwa sababu most of them wanajua kwamba wana popularity, so wanaweza wakaja tu na matatizo ambayo tumezoea kuona wanasiasa wakiwaahidi wa Tanzania, kitu ambacho kimekuwa kitekelezwi tena kwa miaka 5. Wakienda bungeni, mwisho wa siku wanakaa tu na mwisho wa siku hamna kitu wanafanya. Mimi nafanya hivi kwa sababu tunataka kuona kwamba industry ya burudani Tanzania ina watu ambao wanajielewa. Tusije tukatoa watu ambao wataenda kutuwakilisha katika engo nyingine ya kisiasa, then wakaenda kupuyanga, mwisho wa siku kesho na kesho kutwa wakatokea watu wenye nia safi katika kiwanda cha burudani, wanataka kuonyesha nafasi ama uwezo wao katika sekta nyingine pia ya kisiasa, wakapuuzwa kwa sababu tayari tuna watu ambao wanatuwakilisha vizuri sana katika swala zima la kisiasa. Tunao kina Mwana FA, lakini pia kina Sugu wamewahi kufanya vizuri sana katika eneo hilo. Mwana FA mpaka sasa hivi naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, ni mtu ambaye anafanya vizuri. So hatutaki tena kupeleka watu wengine, nataka tupeleke watu ambao wamechujwa vizuri, watu ambao wana mantiki, watu ambao wanaweza wakasimama kwa ajili ya Watanzania, watu ambao wanaweza wakachukua majukumu yao, wakachukua matatizo ya Tanzania wakayapresent bungeni, na mwisho wa siku ikawa fresh kabisa kuliko kupeleka watu ambao wataenda kusinzia na kusubiri posho za bunge la Tanzania. Rose Muhando aliwahi kutoa wimbo na moja kati ya mashairi katika ule wimbo wake alisema kwamba mteule uwe macho katika nyakati hizi za mwisho. Na mimi nakusihi Mtanzania, make sure una pay attention ama unakuwa macho na watu ambao pengine wana nia safi ama hawana nia safi. Na tunawapima vipi? Tunawapima kupitia interviews ambazo wanafanya, press conference ambazo wanafanya, lakini pia kama chama kikiwaamini tuwapime kupitia zile hoja na sera ambazo watakuja nazo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watahakikisha wanawasaidia Watanzania na sio kuchukua nafasi hizi kwa ajili ya masuala mazima ya kimaslahi. Huu ni mtazamo wangu kutoka News Update Media, chimbo pekee ni Checkpoint. Let me know your comment kupitia comment section. Drop your comment uniambie kwako unaona imekaa vipi. Shout out to my man Kajo TZA behind the camera. Mimi ni Goodwise, ni Hustler ukivutiwa, na hapa ni news update all the way from Rock Mwanza Mwanza.